Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo Aprili 26 mwaka 2019 katika kuadhimisha siku ya Muungano wa Tanzania amewasamehe wafungwa 3530. Kwenye msamaha huo wafungwa hao wapatao 3530 ambao wamesamehewa, wafungwa 722 wataachiwa huru leo na wengine 2808 watabaki gerezani kumalizia sehemu ya kifungo chao baada ya kupewa msamaha huo. Rais Magufuli ametoa msamaha huo leo Aprili 26 katika kuadhimisha miaka 55 ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia madaraka aliyopewa chini ya ibara ya 45 kifungu cha kwanza D ya katiba ya Tanzania. Mbali ya wafungwa hao, Rais Magufuli pia ametoa msamaha kwa kuelekeza wafungwa wote wapunguziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 linalotolewa chini ya kifungu cha 49(1) cha katiba ya magereza sura ya 58. Katika kifungu hicho kinasema wafungwa hao sharti wao wametimiza robo ya adhabu zao gerezani, isipokuwa wafungwa walioorodheshwa katika ibara ya pili ya kifungu hicho. Sehemu ya taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu wa Mambo ya Ndani ya Nchi Meja Jenerali Jacob Kingu. Mbali na hayo, taarifa hiyo imesema msamaha huo pia utawahusu wafungwa walioingia gerezani kabla ya Machi 15 mwaka huu. Langu jina ni Godfrey Mgala, baki na sisi kwa updates zote za burudani, siasa, michezo na teknolojia. Na and of course kuhusiana na Rais Magufuli, kwa sasa yupo mkoani Mbeya ambako ana ziara ya siku 8. Ziara yake imeanza jana baada ya kutoka nchini Malawi. Baki na sisi Bongo5, tutakupa kila kile kitakachojiri jijini Mbeya.